Uhari gani? Karibu katika JUVYO ya idara ya habari Maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Kwa niaba ya wote ninayekukaribisha ni mimi Yona Haji. Karibu. Kufuatia serikali ya Tanzania kutangaza punguzo la tozo katika miamala ya kielektroniki, wadau wameipongeza serikali kwa hatua hiyo. Idara ya habari Maelezo imefanya mahojiano maalum na mtaalamu wa uchumi Lunogelo Buhohela ambaye ameipongeza serikali na kusema hatua hii itasaidia wananchi kiuchumi.
Katika vitu ambavyo kimsingi wananchi wamevilalamikia hivi juzi juzi ni hizi tozo za miamala ya fedha kwa kutumia simu au hata kwa kutumia mfumo wa kawaida, kwamba ukiondoa unatozwa, ukiweka unatozwa, unayemtumia anatozwa. Nashukuru kwamba serikali imeweza kusikia kilio cha wananchi. Maana sasa hiyo ina maana yake inawapa unafuu wananchi, ile hela ambayo ilikuwa wanatoza iweze kufanyia masuala mengine ambayo ni ya manufaa kwao binafsi. Kama maana sio kwamba ile kodi ambayo ilikuwa inachukuliwa kama kodi haina manufaa kwenye nchi, ina manufaa, lakini inakuwa inaenda kwenye huduma za watu wote. Sasa hiyo angalau sasa hivi inamwachia na yeye mkulima, au nimezoea wakulima wangu, wanamwachia mwananchi pesa ambazo zitasaidia kufanyia shughuli za kimaendeleo. Kama alikuwa anataka alikuwa na labda anatumiana, maana unaweza ukawa unataka kununua bajaji unatuma milioni 6, alafu katika milioni 6 zikapungua 50,000, tayari lengo halijafikia. Sasa malengo yatakuwa yanafikia kirahisi. Lakini kwa wakulima kwa mfano, anaweza kaa labda kijana anamtumia baba yake anunue mbolea ya 120,000. Sasa ametumia 120,000, sasa yeye mwenyewe itakatwa ile na baba yake au mama yake akichukua na yenyewe itakatwa. Angalau sasa itakuwa ni kuna unafuu kwa ile mbolea. Pamoja na kwamba kuna nia nzuri serikali imeanza kwamba inatoa ruzuku, lakini hata ile ruzuku iliyobakia, gharama iliyobakia, si bado mwananchi anatakiwa anunue. Kwa hiyo itasaidia sana.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ametoa wito kwa mataifa ulimwenguni kuungana katika kutoa mchango kwa mfuko wa kimataifa wa kupambana na magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu pamoja na malaria, yani Global Fund, ili iweze kufikia lengo la kukusanya kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 18 zitakazotumika kutokomeza magonjwa hayo katika kipindi cha miaka mitatu ijayo.
The current global crisis have diminished the recovery effort of most economies following COVID-19 pandemic and added new challenges. And most countries are still struggling meeting the targets on sustainable development goals. It is therefore my humble plea to all of us to see the need to support this noble cause by the Global Fund in order to sustain the gains in HIV, AIDS, TB, and malaria responses. At this seventh replenishment conference, we are called upon to step up once again and raise at least $18 billion for the next 3 years. This is the minimum amount required to get the world back on track towards ending HIV, TB, and malaria. I believe it is feasible to even exceed this target. To conclude, allow me to officially announce Tanzania's pledge of $1 million US as a contribution to the seventh replenishment cycle. I appeal to all of us to summon the same spirit as we demonstrated in Lyon and break another record in fundraising for the noble cause that the Global Fund stands for. I thank you.
Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamepiga kura na kupitisha wabunge 9 watakaowakilisha Tanzania katika Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tulikuwa tunahitaji kuchagua wabunge 9 kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha, na mimi nitawatangaza hao 9 ambao wameshinda kwa mujibu wa kura zilizosomwa na msimamizi wa uchaguzi. Wa kwanza ni ndugu Angela Charles Kiziga. Mbunge wa pili, sasa hii sio kwa idadi ya kura, hawa wanasomwa kwa kadri walivyoandikwa hapa mbele. Ndugu Nadra Juma Mohamed.
Watatu ni ndugu huyu ni daktari jamani, Dr. Shogo Richard Mlozi. Wanne ni Dr. Abdullah Hasnu Makame. Watano ni ndugu Machano Ali Machano. Wa sita ni ndugu Mashaka Halfani Ngole. Wa saba ni ndugu Ansar Abubakar Kachwamba. Wa nane ni ndugu James Kinyasi Millya. Wa tisa ni Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe.
Wakati huo huo, bunge limepitisha mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali za fedha mwaka 2022 pamoja na marekebisho yake.
Sheria zinazopendekezwa kufanyiwa marekebisho ni sheria zifuatazo. Moja, ushuru wa bidhaa sura namba 147. Mbili, sheria ya kodi ya mapato sura namba 332. Tatu, sheria ya madini sura namba 123. Nne, sheria ya ushuru wa barabara na mafuta sura namba 220. Na tano, sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148. Maudhui ya mswada. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu sita, ambapo sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi ambayo yanajumuisha jina la mswada na namna ya ambavyo sheria mbalimbali zinazopendekezwa kurekebishwa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada yenye ibara ya 3 hadi ya 5 inapendekeza kurekebisha sheria ya ushuru wa bidhaa sura namba 147 ambayo kifungu cha 128 kinapendekezwa kurekebishwa ili kumpa mamlaka waziri mwenye dhamana ya masuala ya fedha baada ya kupata idhini ya baraza la mawaziri kusamehe ushuru kwenye bidhaa zitakazotumika katika utekelezaji wa miradi ya uwekezaji mahiri na mahiri maalum inayoidhinishwa na Kamati ya Taifa ya Uwekezaji, yani NISC. Hata hivyo, iwapo itabainika kwamba msamaha uliotolewa kwa mwekezaji umetumika kusudiwa, msamaha huo husika utafutwa na mwekezaji atalazimika kulipa kodi iliyosamehewa. Marekebisho hayo yanapendekezwa yanalenga kuwianisha masharti ya sheria hii na masharti ya sheria ya uwekezaji Tanzania ili kuboresha utekelezaji wa vivutio vinavyotolewa kwa wawekezaji. Vile vile sehemu hii inapendekeza kurekebisha jedwali la 4 la sheria hii kwa kuongeza ushuru wa bidhaa kwenye mvinyo unaotokana na zao la zabibu unaoingizwa kutoka nje ya nchi kutoka shilingi 2466.45 kwa lita hadi shilingi 5600 kwa lita. Lengo la marekebisho haya yanayopendekezwa ni kuwezesha mvinyo unaozalishwa na zabibu zinazolimwa hapa nchini kuweza kushindana kwenye soko la ndani na mvinyo unaotoka nje ya nchi. Hii itasaidia kuhakikisha upatikanaji wa soko la zabibu zinazolimwa hapa nchini.
Ni tamati ya JUVYO hii leo. Kwa niaba ya wote ninayekuaga ni mimi Yona Haji.